Kuna watu wamekuwa wakiniuliza Ricky, mbona niliambiwa nitume documents mara mbili? Nilituma niliverify documents mara ya kwanza, nikaambiwa ni verify mara ya pili, mazi pesa zinaisha. Acha niwaeleze kitu moja. Wakati unaanza hii process, kuna documents verification na kuna agencies mbili so far mimi zenye najua, JSA na CGFNS. Pengine kama kuna mtu anajua nyingine pia ni vizuri atashare na sisi. So for example, saizi nime verify documents zangu na JSA, nimeenda KMTC, nimeenda Nursing Council, nikazituma, nika prepare for exam, nikaenda nikapiga exam, nikapita. Sasa kuna ile time inafika after ushapita mtihani, wamefanya kila kitu, wanataka sasa kukuweka kwa Board of Nursing ambayo utaenda kuwork ama yenye wanataka uende ukawork. Ndio unapata kumbe JSA haiwezi verify documents za kwenda kuwork, lazima utumie CGFNS. Sometimes back that's how it was, sijui kama saizi ni hivyo. So unaambiwa sasa lazima utume documents na CGFNS kwa state fulani Board of Nursing, pengine kwa New Mexico, kwa Texas. So unaenda unatuma, zinaenda, unakuwa uko sawa. Sasa inafika time ya kuselect place unataka kwenda kuwork, state ya kwenda kuwork. Unapata umeenda umechagua state kama mfano nifikirie Virginia. Sasa ndio uende ukawork Virginia na una license ya huko, cause pengine ulipata ya New Mexico, lazima uendorse ile license uko nayo ya New Mexico kwenda Virginia. Kuendorse inamaanisha nini? Lazima uende NCK uchukue documents zako zenye umequalify nazo utume kwa Board of Nursing ya Virginia. So you use more money. So unapata msee ametuma like three times documents time ya hiyo journey ya NCLEX na kurelocate. Kama mi I sent them three times. So kama unaona ukifanya hivyo si mara ya kwanza ama si wewe wa kwanza, people have been doing it. Na wakati mwingine kama hujapata mtu akukueleza kwa nini unafanya hivyo, una feel manzi it's a lot, sina hiyo do, ni kama nafinyiliwa. But ukiuliza guide wako anaweza kueleza kama ako na time. Wengine hata kurespond ni issues, like they have a lot of students, but ukipata msee anaweza kueleza ni kwa nini unafanya hivyo na ukasikia kwamba si eti unafinyilika, ni process iko hivyo and there is no other option, it has to be done. Na ukiwa na agency nzuri ambayo inakusaidia, unaweza pata washakulipia hiyo do. So these things are doable, just keep pushing, do your part. Yote tumeachia Mungu. Asante.